Hiyo moja ya taarifa ambayo imeweza kuchukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii this time around ni kuhusiana na issue ambayo inahusiana na mwanadada ambaye anaitwa Niffer. Hii imekuwaje? Niffer alikuwa akichangisha michango kwa ajili ya watu wote ambao wamepata majeruhi na ili kuweza kuwasaidia wale ambao walikuwa wamejihusisha kwa namna moja nyingine, kuwasaidia wale ambao walikuwa wamefukiwa na of course na kifusi pale katika jiji la Dar es Salaam mara baada ya kuweza kuanguka kwa ghorofa bana pale Kariakoo. So saa chache siku ya leo bana, imetoka taarifa kutoka kwa waziri mkuu akitaka na kuagiza kwamba mwanadada huyo Niffer aweze kukamatwa na of course aweze kuelezea ni namna gani na alipata wapi kibali cha kuweza kukusanya michango of course kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania ambao walikuwa wamepata majanga pale katika of course soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. So waziri mkuu ameagiza Niffer aweze kukamatwa, anaweza kueleza alipata wapi kibali hicho, kwa sababu watu wote ambao walikuwa wanatoa hiyo michango walikuwa wanapeleka moja kwa moja kwenye serikali. So hicho kibali cha yeye kuweza kukusanya michango na kuweza of course kuweza kuwa dominate watu waweze kutoa hiyo michango ndio kitu ambacho kimeweza kumweza kuchukua headline sana na kuweza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nani ambaye aliweza kumpa hicho kibali cha kuweza kukusanya michango kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamepata majeruhi na wale ambao walikuwa wanatoa msaada kwa wale ambao walikuwa wamepata majanga. So this time around for information ambayo iko on air ni hiyo ambayo of course mwanadada Niffer anatakiwa kukamatwa na polisi ili kuweza kutoa maelezo sahihi. Nini ambacho kimeweza kuandikwa na Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kuambiwa hivyo? Niffer naye hakutaka kukaa kimya, akaweza kujibu juu ya kitu ambacho of course kimetamkwa na waziri mkuu kwamba inatakiwa akamatwe na atoe maelezo sahihi ni wapi ambako alipata kibali cha kuweza kukusanya pesa. So of course Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliandika, "Simu ni nyingi sana. Yes bana, I'm safe and I'm sound, na utaratibu wowote utakaojitokeza nitatoa update bana hapa hapa, sina wasiwasi kabisa, maana bana nimenyooka na nina na nia yangu ya dhati. Was born a leader and a leader is even weak. Bana, I made strong army with so it is written by the Niffer kuhusiana na kile kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa na waziri mkuu, huku akidai kwamba ana nia yake ya dhati kabisa na iko sahihi kwa kitu ambacho amekifanya, ila tu akufuata utaratibu. So Niffer of course anatakiwa kukamatwa na polisi kwa tuhuma za kuweza kukusanya michango kwa wananchi au kwa Watanzania bila kuwa na kibali maalum, huku yeye akidai kuwa alikuwa na nia ya dhati kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania ambao walikuwa wamepata majanga bwana pale Kariakoo. So waziri mkuu ameagiza bwana Niffer aweze kukamatwa, lakini pia ameweza kuagiza laini zake, of course akaunti zake ziweze kufungwa. Kwa siku ya jana tuweza kuona Niffer aliweza kupokea zaidi ya milioni 37 kupitia akaunti zake ambazo amekuwa akizitumia. So hizo pesa ziweza kuingia kwenye akaunti zake, lakini ikatokea baadaye uwezekano wa kuingia pesa zingine kwenye hiyo simu au hiyo account bana haupo. So kinachotakiwa ni kuchange bana namba nyingine ili kuweza kupokea hela hizo. Hela hizo zinaweza kuingia sana, kwa sababu tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa akituonyesha jinsi gani hiyo miamala ilivyokuwa inaingia ndani ya dakika 3. Of course ameweza kupokea zaidi ya 500,000. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na huu ni moyo wa Tanzania of course kwenye kuchangia juu ya inaonyesha kwamba wameguswa juu ya jambo ambalo lilikuwa limewaface Watanzania wenzetu ambao walikuwa wanajishughulisha katika shughuli zao za kila siku pale Kariakoo. So issue nzima ndo ipo hivyo hapo, tuendelee kusubiria na tuendelee kusubiria kuona kama nini ambacho kinaweza kujiri. Je, Niffer yes bana atatakiwa kufanya nini? Niffer ataweza kuchukuliwa hatua gani? So of course taarifa imeshaweza kutolewa kwamba aweze kukamatwa. Sasa tusubiri polisi wataweza kumkamata, anaweza kuweza kutoa taarifa zaidi kwa nini alikusanya michango na kama michango hiyo ipo, kwa sababu kumeona kuna hiyo trend kwamba watu wamechukulia kigezo cha kuweza kukusanya michango kwa Watanzania kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamepata majanga, lakini by the way wamekuwa this time around hawapatikani. So endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii hapa Gossip Trending Media, lakini usisahau kufollow pia kwenye peji yetu ya Instagram kama Gossip Trending Media, lakini usiache kufuatilia Bites Chris Bites Media.
Zote hizo ni accounts ambazo unaweza kupata hizi taarifa ambazo zimekuwa zikichukua headline kila siku ambayo inakuwa inaitolea. Me you can call the one and only the ghost himself, huko mtaani wananiita Ghost. Naitwa Chris Junior Official. Leo we meet another time kwa ajili ya kupenda taarifa zote ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii.